Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, hivi juzi kati tumeshuhudia hii story ya Zuchu ambayo aliileta kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kutengeneza kiki, ili mradi tu ngoma yake ambayo alitaka kuiachia ya Amanda iweze kufika mbali zaidi. Ngoja nikukumbushe ni kitu gani ambacho Zuchu alikifanya. E bana, Zuchu alimpigia mpenzi wake msanii Diamond Platnumz simu na alimpigia video call, akawa anamuuliza, e bana, kuna mtu ambaye alikuwa anapiga simu sana usiku katika simu yako ambayo umeisahau hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo nchini Marekani kwa ajili ya show zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Zuchu ni kama vile wakawa wanatengeneza kamchezo na msanii Diamond Platnumz, na tuliona walifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwateka watu kihisia, lakini pia walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuleta attention za watu, kwa sababu waandishi wa habari pia nao wakaanza kuandika taarifa, he, kumbe Zuchu ameachwa, kumbe Zuchu anasalitiwa na msanii Diamond Platnumz. Kumbe bana, Zuchu alitengeneza ile kiki, ni kama vile anataka wimbo wake ambao alitaka kuuachia wa Amanda uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu baadaye akaanza kumuuliza Diamond, bana, huyu Amanda ni nani? Amanda ni nani ambaye anapiga simu kila siku, anapiga simu usiku sana, wakati ambapo sisi tumepumzika, yeye anaendelea tu kukupigia simu na wewe umemsevu Amanda, alafu ukaweka emoji ya love. Sasa ile story ni kama vile bado haijaisha kwa sasa hivi. Baada tu ya Zuchu kuachia wimbo wa Amanda, basi mashabiki ni kama vile hawakupenda lile tukio na wakaanza kukasirika. Kwa nini wasanii mpaka wafanye kiki ndipo ambapo waweze kuachia ngoma? Kwa sababu gani wasanii wanapenda kufanya hivi? Wasanii wa Bongo, ukiangalia wasanii wa nje namna ambavyo wanafanya miziki yao, hatujawahi kusikia kiki zozote wala hatujawahi kusikia msanii amefeki maisha. Lakini kwa hapa nchini Tanzania imekuwa ni kawaida, msanii anaamua kuandika chochote kwenye mitandao ya kijamii, msanii anaamua kuongea chochote, ili mradi tu yeye ni msanii ambaye ni kioo cha jamii, basi anajisikia tu kufanya vyovyote ili mradi kazi yake ya sanaa iweze kufika mbali zaidi. Sasa siku ya leo kaka wa Diamond Ricardo Momo bana ameweza kuongea kitu cha tofauti kidogo kuhusiana na hili swala la Zuchu kufanya hii challenge ya Amanda. Wengi tulifahamu huenda hii ilikuwa tu ni kiki ambayo Zuchu ameitengeneza, lakini kaka wa Diamond Ricardo Momo siku ya leo alikuwa na moja kati ya interview na alizungumza mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo aliulizwa bana, ni kwa nini wasanii ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi wanapenda sana kutumia kiki ili mradi tu muziki yao iweze kufika mbali zaidi. Na Ricardo Momo yeye alizungumza kwamba yeye katika masuala ya muziki hafahamu sana, lakini kitu ambacho anakifahamu ni kama vile msanii ameamua kujibrand hivi, na ni kama vile msanii anatafuta attention za watu ili mradi tu baadhi ya mashabiki waweze kuwa karibu naye, lakini pia kuwa muangalia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya msanii ambaye anafanya kazi hii ya sanaa ya muziki au sanaa ya uigizaji basi ni attention za watu na mashabiki kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Ricardo Momo akadai kwamba hii issue ya Amanda ambapo Zuchu ametunga wimbo wa Amanda, bana, hii issue ni true story, na Ricardo Momo amefunguka wazi na kudai kwamba huyu Amanda alikuwa ni ex wa msanii Diamond Platnumz, na tunafahamu bana Zuchu amemkuta Diamond bana ameshapita na watu wengi sana kibao kwa sababu tu ya ule umaarufu wake ambao tayari alikwisha upata. Sasa kaka wa Diamond Ricardo Momo akadai kwamba kuna ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Amanda, na huyo ex ni kweli alikuwa anamsumbua msanii Diamond, lakini baada tu ya kufahamu wazi kwamba Diamond tayari amekwisha funga ndoa na msanii Zuchu, basi yule Amanda aliacha kumsumbua Diamond kwa sababu yeye kama kaka mkubwa Zuchu alikwisha mletea mashtaka mengi sana kuhusiana na historia ya Amanda, kwamba kuna dada anaitwa Amanda anapiga simu sana nini na nini, yeye anasuluhisha, baadaye mambo yanakaa vizuri. Lakini baada ya Zuchu kuolewa na Diamond, ni kama vile yule Amanda alikata tamaa kwa Diamond, akaamua kumwacha kabisa Diamond na kumpotezea moja kwa moja. Lakini baadaye, baada ya Zuchu na Diamond kuendelea kukaa vizuri, basi Zuchu akaweza kumshirikisha mwenzake Diamond kwamba ile story ilikuwa ni ya kweli, lakini mimi nataka niifanyie kama ngoma fulani, japokuwa yale mambo tayari yamekwisha isha na Zuchu kwa sasa hivi yupo vizuri kabisa na msanii Diamond na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kaka wa Diamond Ricardo Momo siku leo ameweza kutusobelea hii siri. Wengi tulifahamu labda huenda ni kiki tu, lakini kumbe kuna ukweli ndani yake. Zuchu aliwahi kupitia hichi kitu kwa msanii Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.